Sasa leo mengi yameandikwa kwenye magazeti, lakini unafahamu pia kumekuwa na matukio makubwa ambayo yametokea, ikiwemo tukio la rais kuzungumza baada ya kuwaapisha makatibu tawala na matukio mengine ambayo yameripotiwa katika magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Habari Leo. Kubwa ni rais asema nataka matokeo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Serikali yaokoa bilioni 320 mafuta kule bandarini, lakini trilioni 1.4 zatengwa umeme bwawa la Nyerere, trilioni 71 kutumika kusindika gesi asilia. TPA yachunguza mtandao wizi wa mafuta, watatu mbaroni utoroshaji dhahabu za milioni 337. Watatu wamebambwa wakiwa wanataka kutorosha dhahabu zenye thamani ya shilingi milioni 337.
Mbaroni milioni 337. Naam.
Wataka kuondoka, yani ndo ilikuwa inang'oka hiyo.
Ulikuwa wanaondoka nazo. Eh?
Kama
Tulia.
jeshi bwana.
Wapi sasa? Wapi tena? Eh?
Jeshi bwana.
Safari ya wapi hiyo?
Wapi tena bwana? Sasa kuja kushtuka hivi, tayari wameshawekwa mikononi mwa vyombo. Sasa ni miongoni mwa habari ambazo ziko hapo. Sasa kuna habari nyingine inasema serikali imeokoa bilioni 320 mafuta kule bandarini. TPA inachunguza wizi wa mafuta.
Bandarini.
Twende kwenye Majira.
Majira kubwa, Rais Samia atoa onyo, kieleza hivyo ni kwa viongozi wanaojaribu kuwakwamisha wapinzani anaowateua. Awanyoshea kidole wanaotaka ubunge, amwapisha Waziri Mkuchika. Makatibu tawala wa mikoa awataka pia kwenda kushughulikia migogoro na kutatua kero mbalimbali. Ajali ya basi ya ua wanne ya jeruhi pia, na mengine aliyoandikwa ni Mwalimu Makuru awapa neno wanaodai katiba mpya. Mengi pia yameandikwa ikiwemo mtaalam ataja sababu zinazochochea talaka, sababu mbalimbali, sita mbaroni kwa wizi wa miundombinu ya SGR, na mchungaji Msigwa Sugu
Tafungua kesi ya kikatiba.
wafungua kesi ya kikatiba. Lakini kubwa ikieleza kuhusiana na Rais Samia kutoa onyo, na mengi pia amezungumza.
Ametoa onyo bwana. Ametoa onyo. Sasa kulikuwa na tabia kwamba akiteuliwa mtu kutoka upinzani, wale wa chama tawala wanaanza kusema sasa huyu vipi bwana, huyu ametoka
Au anampa tabu pale katika utendaji kazi wake.
huyu sio mwenzetu huyu bwana, huyu vipi bwana, ametokea wapi huyu? Sasa rais amesema hilo hataki kuliona, kwa sababu hawa pia nao ni Watanzania na wana sehemu yao katika kuijenga
Tanzania kwa ujumla.
Tanzania. Na mimi nilifurahishwa na pale aliposema kwamba Tanzania itajengwa na kila mmoja bila kujali tofauti za vyama, jinsia pamoja na itikadi na tofauti nyingine.
Itikadi.
Sasa kuna hasa kule Moshi, unajua alikuwepo Anna Mghwira ambaye wakati anateuliwa alikuwa anatokea chama cha kule Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Wakati anateuliwa alikuwa alikuwa kiongozi, alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na alikuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo alimaliza katika nafasi ya tatu. Sasa baada ya uchaguzi kuisha, rais akaona sio mbaya na yeye awepo miongoni mwa ile safu ya wakuu wa mikoa. Sasa hiyo ikawa tabu kwa baadhi ya watu.
Naam, na ikampa tu pia tabu kwa namna moja ama nyingine katika kushughulikia yale majukumu yake.
Sasa kule Iringa yupo Queen. Sasa wameambia bwana Queen msimsumbue.
Mkuu wa mkoa wa Iringa.
Na unajua malkia pia hasumbuliwi. Haya, twende kwenye Nipashe. Ni mimi na ninyi.
Samia aonya wateule wake, abainisha sababu kuteua marasi wanawake. Ndiyo habari kuu katika Nipashe. Ajali basi ilivyokata uhai abiria, majaji watatu, mawakili 15, kesi vigogo Chadema ikisema hivyo. Simulizi aliyekaa miaka 36 jela kusubiri kitanzi, wawekezaji mbaroni, tuhuma za kutorosha dhahabu kilo 2.
Simulizi aliyekaa miaka 36 jela anasubiri kitanzi.
Akisubiri kitanzi.
Unajua changamoto moja unapohukumiwa kunyongwa, hujui utanyongwa saa ngapi wala saa kitanzi kitakapokuja.
Haujui siku wala saa.
Sasa unaendelea kusubiri, ni kesho, kesho imepita, maskini wa Mungu. Kesho kutwa imepita. Mpaka miaka 36 inapita ukiwa katika Hilo joto la kuwaza itakuwaje. Na unajua adhabu yenyewe ni adhabu ambayo inatisha kidogo. Ukiangalia nchi nyingi adhabu ya kunyonga wameiondoa. Nchi nyingi wameiondoa. Ni katika nchi baadhi ambayo bado inaendelea kutekelezwa na watu ambao
Na baadhi pia ya nchi sheria hiyo ipo, lakini katika utekelezaji wake pia tunaona inakuwa ngumu kufanyika.
inakuwa ngumu. Hasa kuidhinisha bana hawa watu sasa wanaweza kunyongwa. Imekuwa shida kweli kweli. Kila mtu anajaribu kukwepa huo mzigo. Sasa mimi hapana bana, mimi ngoja niache bana. Lakini sasa
Na kumekuwepo pia na harakati tunafahamu mbalimbali za kuweza kutafuta mbadala pia wa hukumu hiyo, kwa sababu kama unavyoona ni miongoni mwa adhabu pia hiyo, kitu cha kusubiri bila kujua siku, saa hicho kitakotokea.
Hiyo na yenyewe ni adhabu hiyo. Unasubiri ni lini utanyongwa, na yenyewe ni adhabu. Na kuna kuwepo gerezani na yenyewe pia ni adhabu. Sasa bora ukajua moja kwamba hapa nipo gerezani ama na nyongwa.
Naam.
Haya, tuangalie Mwananchi.
Kutoka hilo kubwa, Mwananchi Manji mikononi mwa TAKUKURU anashikiliwa kwa tuhuma tatu ikiwemo fedha za Yanga na kodi. Kamanda Hamduni asema bado wapo naye sana. Utata polisi kudaiwa kumuua mwenzake wakisaka dawa za kulevya.
Kamanda amesema bado wapo naye?
Sana.
Bado sana, bado. Bado. Kuna fedha za Yanga hapo eh? I say.
Na fedha za Yanga pamoja na kodi ndiyo mambo ambayo yameelezwa hapo kuwa ni tuhuma tatu ambazo hizo ni miongoni mwa hizo tuhuma.
Haya, ambazo zinamkabili. Hakuwepo nchini. Kwa hiyo ile ametua pap, wow, watu wa TAKUKURU wako naye. Hatari. Haya, Rais Samia acharuka wapinzani kubaniwa. Lakini Sugu na mchungaji Msigwa wameishtaki serikali wakitetea wafungwa. Unajua hawa wenyewe pia wamewahi kuwa wafungwa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa mfungua kesi hiyo ya kikatiba. Na gazeti la Uhuru lenyewe kubwa wanaandika Samia atoa angalizo zito kwa wateule. Ametoa angalizo zito kwa, unajua ukisema angalizo zito unakuwa unamtaja mtu mwingine. Angalizo zito kwa wateule.
Kwa wateule.
Ni baada ya kuapisha marasi Ikulu ya Chamwino kule Dodoma, aonya wenye tabia ya kuwadhulumu wananchi na kujimilikisha ardhi.
Milikisha ardhi.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo walivisema pia ni kurahisisha upatikanaji wa ardhi kwa wawekezaji wale ambao wanakuja. Sio wanakuja alafu ardhi inakuwa changamoto kuipata.
Kupatikana.
Ili wawekezaji waweze kuja kwa wingi, wapate maeneo waweze kuwekeza, na sio wawekezaji wa nje tu. Hata kama wewe Hilda hapo unataka kwenda kulima viazi vitamu sehemu, basi ukienda pale mkuu wa mkoa akufanyie maarifa na nini, basi upate kaeneo kako pale ulime zako viazi, ili uendane na ule msemo unaosema kama unaitaka mali utaipata shambani.
Utaipata shambani. Uhuru pia inaandika binti kidato cha pili adakwa kwa tuhuma za ujambazi. Watuhumiwa 7555 wanaswa makosa ya uhamiaji nchini. Walimu wenye malimbikizo siku za kicheko za hesabika. Viongozi wanawake mtegoni, miongoni mwa yale ambayo yameandikwa katika chapa ama gazeti la Uhuru, pamoja na mengi ambayo tumeyapitia. Tunahitimisha na hili tupate kuangalia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.